Ambayo karata zinaonyesha ndio timu wanaoenda kuanza nayo mashindano. Kibu Dennis huyo hapo anashuka tayari kuelekea kikosini. Kibu tayari anashuka kuelekea sehemu ya kupanda ndege tayari kabisa. Kibu tayari anashuka. Wachezaji wengine bado wako ndani wanaendelea kushuka taratibu. Golikipa Ali Salim huyo hapo, Clatous Chota Chama huyo hapa anaweza kushuka. Luis Jose Miquissone pia yuko chini hapo, anaweza Chota Chama na baadhi ya viongozi ambao wanaweza kuwaona. Moses Phiri huyo hapa akiwa ameshuka pia. Moses Phiri tayari kabisa kujiandaa na safari hiyo kuelekea pale kwao nchini Zambia. Yeye na Clatous Chama kama wanaenda nyumbani hivi, lakini wako kikazi zaidi. Unaweza kushuhudia hapa, unaweza kumshuhudia Fabrice Luamba Ngoma pia akiwa ni moja kati ya wachezaji ambao ameshuka, yeye na Willy Essomba Onana naye tayari amekwisha kushuka. Mzamiru Yassin Selemba yuko hapa chini pia tayari amekwisha kushuka. Kennedy Juma Wilson pia yuko hapa chini amekwisha kushuka. Gino Tos Bareke anakuja pia. Fabrice Luamba Ngoma huyo hapa unaweza kumshuhudia huyu Gino Tos Bareke pia ameshuka. Gino Tos Bareke tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kujiandaa na safari, wakichukua mabegi hapa kwenye begi ambalo lilibeba begi lao. Che Malone Fondoh pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanasafiri na klabu ya Simba. Sadio Kanouté Putin pia yuko hapo akiwa ameshuka pia tayari kabisa kuendelea. Ayoub Lakred golikipa huyu ambaye amesajiliwa msimu huu kutoka FAR Rabat ya pale nchini Morocco, tayari kabisa pia ameshuka huyo hapa golikipa huyo hapa, golikipa mpya wa klabu ya Simba ya unaweza kumshuhudia pia akisajiliwa kutokea FAR Rabat pale nchini Morocco pia akiwa ameshuka. Wachezaji wote hawa hapa wakifuatilia baadhi ya taratibu chache kujiandaa na safari hiyo. Sadio Kanouté pia yuko hapa, unaweza kushuhudia ya kuondoka hapa kuelekea Zambia kwenye mchezo huo. Tajaribu kutafuta nafasi John Raphael Bocco kwa maandalizi kwa ajili ya mchezo huu ambao wanaenda kucheza, ukiwa ni mchezo wao wa kwanza msimu huu kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambao wanaenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania pale Ndola, Zambia. Huyu Henock Inonga Baka Kitasa huyu mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo akiwa ameshuka pia tayari kabisa kwa ajili ya maandalizi ya safari hiyo. Henock, mambo, how are you? Henock hayuko tayari kuzungumza, lakini bado kuna wachezaji wengi. Sadio, how are you? Yeah. I'm good. Okay, huyu ni Sadio Kanouté Putin tayari kabisa kujiandaa na maandalizi ya safari hiyo kuelekea pale Ndola nchini Zambia kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kwanza kwao kwenye michuano.
There at Zambia or be something you should apologize?
For me, it's not a matter of having a good game. All what I want is Simba to win. That's all what I want.
So, thank you, Mose.
Okay.
But we will do our best to come back with victory.
Thank you.
You're welcome.
Huyo ni Che Malone Fondoh Junior tayari kabisa kitasa kunako klabu ya Simba akiondoka hapo tayari kabisa kuungana na wenzi.
As a player, how did you prepare for this match?
We are ready. We are ready like any other game. So we are going there to make our fans happy and ourselves happy.
Do you think it will be hard for you to scoring goals in Levy Mwanawasa Stadium?
It's possible. It's going to be hard. You know, it's football. I cannot say that it's going to be easy or whatsoever, but the way we approach the game, that's how we to determine that side.
Mose, you are going to the home ground. How do you feel to play at home ground first?
I feel happy. I feel happy because, you know, I know most of the people there. And the good thing is that whereby you go to a place where you understand the language they speak. So I think it's so good.
If you will have a good game for you there at Zambia, do you think will be a good to your fans there at Zambia, or will be something you should apologize?
For me, it's not the matter of having a good game.
Yeah.
All what I want is Simba to win. That's all what I want.
So, thank you, Mose.
Yeah. Okay.
Ya Ndola Zambia imekuwa kubwa kiasi gani? Unasafiri na timu?
Ujue Simba hawana jambo dogo, wa mashabiki wa Simba hawana jambo dogo, lakini viongozi wa Simba hawana jambo dogo, haswa kuelekea kwenye mechi za kimataifa. Mechi za kimataifa kila mtu timamu, akili, kila mtu anaiwekea hapo hapo. Ukiangalia leo wana Simba furaha kubwa, mashabiki nguli wote wa Simba, haijawahi kutokea kokote kule kwenye vilabu vyetu hivi viwili vya ushindani, haijawahi kutokea. Ukiangalia leo mzee wa Zandani Alhaji Kisugu Mikoi yumo, lakini ukiangalia K Mzwanda MC wa kutegemewa yupo hapa ndani, lakini bila kumsahau Pasi Milioni yupo hapa ndani, lakini ukija Mzalamu Kumala mwana wa Abahano nipo. Kwa hiyo kila mtu mshabiki wa Lenguli yote leo tunakwenda tunahakikisha kwamba Simba tunaenda kupata matokeo kwenye uwanja wa Ndola. Levy Mwanawasa lazima tuokote hizo, tupate ushindi mnono na tuje kuwamalizia nyumbani hapa.
Kwenda kwa uso wa kima inawapa hamasa kiasi gani kama wenye Simba yenu?
Hii kwanza inatupa kitu kimoja, unajua mama ameweka kitu ile utalii. Kwanza tunafanya utalii. Mimi Mzalamu sina ndugu Zambia. Umeona eh? Lakini Simba inanifikisha, lakini naamini Kisugu pasi milioni wote hawana ndugu Zambia. Lakini Simba leo inatupeleka Zambia. Yaani tunakwenda kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo ina maana hii ni furaha. Watu tumejipiga piga, kila mtu alichonaniu, wengine wamehamasika na nini, tumejichanga, tumeona tunakwenda huko. Kwa hiyo unaona hatuna jambo la ushindani na mtu wala nini. Wana Simba tunaondoka midude miwili hapa mikubwa hii, mikubwa.
Amushindani. Inatosha.
Alafu hatujakaa katika peji ya klabu haijakaa kusapoti matawi kama matawi, kwa sababu kuna watu wametoa Costa, Mpira Pesa wametoa Costa, lakini klabu kama klabu imetoa mabasi makubwa unayoyaona haya mawili, ndio tumesema hayo hayo. Sisi hatuna ile uongo wa kuwapimia mashabiki zetu. Unakuwa unawapimia saizi yao, yani unakuwa kama unachukua futi unawapimia, kuwadanganya danganya. Hakuna hiyo. Huyo alojaze sijui basi 40, basi mimi nina hakika nyie waandishi mnaona, wakupeni ile video basi zinatokea wapi, zinaenda wapi, na muda ndo huu. Muda umeanza mapema kabisa, mukae mkawaangalie basi zinaanzia wapi hizo 40 mzione. Kwa hiyo sisi tunachosema ni cha ukweli, hatuna mambo ya kitoto kama wenzetu wa kuweza kuwaongopea mashabiki zetu.
Kabla mjaanza kutafuna kilomita, unawapa salamu gani Power Dynamos ambao ndio wanakwenda kuwa kama kizingiti kwa nyinyi kwenda kufuzu kwenye hatua ya makundi kule Zambia?
Hapa Power Dynamos kashajua, naamini hadi sasa hivi aliona ni wanajipanga tu kwa ajili ya msimu ujao. Kwenye huu nadhani kashachelewa. Unajua mara ya kwanza alivyokuja hapa nilimpa Diklopa, sasa hivi naenda kumpa Shubiri ili aone machungu ya Shubiri. Kwa hiyo ina maana mwanzo nilikuwa nacheza naye kama utani, sasa hivi naenda kumpiga kweli. Naenda nitampiga kule, atakuja na huku nitampiga huku kuhakikisha kwamba namuondoa. Target yetu Simba ni sisi ni kucheza kwenye hatua ya makundi, lakini kwenda kwenye robo finali. Sasa hatuwezi kuishia kati hapa, wana Simba hatuwezi kukubali. Viongozi hawawezi kukubali, lakini na wachezaji hawawezi kukubali. Mkubwa ni mkubwa. Nini maana ya kucheza Super League? Ni maana kwamba Simba anakwenda kucheza kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa robo finali. Unajua wenzetu wanabeza sana, wanakuwa wanasema sijui robo robo tatu, robo robo tatu. Ukiwauliza wao lini umecheza robo finali klabu bingwa, ataanza kukuangalia na mtagombana. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo robo kuipata nayo mtihani, wajue kabisa. Kwa hiyo tunawaambia tu wakati ndio huu, kama na wao wanaweza na robo wanaiona rahisi basi wacheze, lakini